Habari, elimu, burudani.
الرحيم. الحمد لله الهادي إلى الرشاد، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير العباد وعلى آله وصحبه الأفاضل الأمجاد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mheshimiwa Shekhe Musa bin Ahmed, katibu wa Mufti na naibu katibu wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Shekhe Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania Taifa, Mheshimiwa Shekhe Ali Ngeruko, mjumbe wa Baraza la Ulama na naibu Chief Kadhi, Mheshimiwa mkurugenzi wa habari Al-Akhu Al-Fadil Walwalad Al-Mahbub Horera Kawambwa, ndugu yangu Shekhe Idi Hussein, memba wa Bi'thatul Hajj Tanzania Hajj Mission, ndugu zangu wanahabari waliohudhuria, wageni waalikwa, ndugu yangu Shekhe Ititi kutoka Singida na mashekhe wengine ambao wameweza kuhudhuria, bila kumsahau afisa tawala katika ofisi ya Mufti Al-Ustadhi Jumbe Wagwa Jumbe Sango, kina baba na kina mama, viongozi wa baraza wote kwa ujumla wao, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi binafsi nimefurahi kwamba nyinyi waandishi wa habari mmejiweza kujiorganize na kuamua kupatikana chombo kinachohusika na waandishi wa habari wa Kiislamu. Hakuna jambo kubwa kama jambo hilo, kuweza kupata fikra yenye thamani kiasi hicho mpaka mkaweza kufikia siku ya leo na mkaamua kuanzisha chombo hiki, na leo mnaamua kuchaguana ili apatikane nani mwenyekiti, nani katibu, nani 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 mpaka mwisho. Ili ni jambo moja kubwa sana, itakuwa na tija kubwa sana katika upande wetu wa Kiislamu, sababu habari nyingi huwa zinapatikana, lakini mtu ana khiari baina ya kuitengeneza ikawa nzuri na baina ya kuiharibu. Na ikiwa ni habari ya Kiislamu inaweza ikaharibiwa kasdan, kwa kukusudia tu kwamba wacha tuharibu, na ikaharibika kwa sababu itakuwa imefika katika masikio ya watu, mpaka kuihazahaza kuihazahaza, kuitohoa irudi kwamba ilikuwa sio kweli, ishachukua muda mrefu sana. Na kuna na wengine hata huku namna ya kutoholewa itakuwa hawajapata taarifa hizo, wataendelea na zile zile za mwanzo. Lakini haya yanatokana na kukosekana kwa chombo kama hiki. Sasa nilipopata habari na mkaniletea habari hiyo ya jambo hili, japo siku ya leo nimebanwa sana, lakini nimeona nifike niweze kuzungumza nasaha mbili tatu juu ya chombo hiki. Chombo hiki mmekianzisha na mtamaliza.